Shirika la Viwango Tanzania linashirikiana na wadau wengine wote duniani katika kusherehekea na kuadhimisha mwezi wa ubora. Mwezi wa ubora ni Novemba, na maadhimisho ya ubora huwa yanafanyika wiki ya pili ya Novemba, siku ya Alhamis, ambao huwa ni kilele. Na shirika limejiandaa kwa mara ya pili kusherehekea siku ya ubora duniani, na maadhimisho yetu tumeanza wiki hii kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 15. Tunatoa elimu kwa wadau wote ambao pia ni mabalozi wa ubora, na tutahitimisha kwa kufanya kilele siku ya tarehe 18 ambayo itakuwa Jumatatu. Maadhimisho hayo yatafanywa kwenye ukumbi uliopo kwenye jengo la PSSF lililopo barabara ya Sam Nujoma kama unaelekea Mwenge, karibu na kituo cha kuuzia mafuta cha Puma. Hivyo tunawakaribisha wadau wetu ambao tayari wengi wao wamepata mwaliko, msikose kuja. Ni fursa adhimu kwetu sote kukaa pamoja, kwanza kupeana uelewa masuala ya ubora, lakini pia kupeana moyo katika kuhakikisha tunaweka mifumo thabiti ya ubora kwenye maeneo yetu ya kazi, kwenye biashara, kwenye viwanda. Tatu, tutatumia fursa hiyo kuwatambua na kuwapa zawadi wale wote ambao wanafanya vizuri kwenye masuala ya ubora. Hivyo mwaka huu kauli mbiu ambayo inapamba maadhimisho haya inasema kwa Kiingereza, quality from compliance to performance. Lakini Kiswahili ni kwamba ubora kuzingatia utekelezaji wa viwango hadi kwenye utekelezaji. Kutoka kwenye kuzingatia matakwa ya viwango hadi kwenye utekelezaji. Kauli mbiu hii ni chachu kwa kila mmoja wetu ambaye ana biashara, ambaye ana kiwanda, ambaye ni anatoa huduma. Tusiishi katika maisha ya kujibana, ya kubaki tu kwenye kuzingatia matakwa ya viwango. Ni muhimu kwa sababu msingi wa ubora ni lazima comply na requirement za standard. Kwa uzingatiaji wa matakwa hayo ya viwango utusaidie kuwa ndio kama daraja la kwenda kuzalisha zaidi, kwenda kushika masoko, kwenda kuwa washindani, na tuweze kufanikisha biashara zetu, tuweze kuinua uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja hadi wa nchi kwa ujumla. Hivyo basi, katika maadhimisho haya tutakuwa na activity tofauti tofauti, na event itakuwa ni jioni, lakini tutaweza kutumia fursa hiyo kuwatambulisha wateja wetu ambao wamepata vyeti vya ubora au wamepata leseni za ubora. Lakini pia tutagawa zawadi kwa washindi ambao ni Watanzania, wafanyabiashara, wana mifumo imara ya ubora na wameshinda katika tunzo za ubora ambazo zilikuwa katika vipengele vitano tofauti. Changamoto ya kupata washindi wa tuzo ya ubora ilianza tangu mwishoni mwa mwezi Agosti. Kwa muda wa mwezi mmoja tulipokea maombi mpaka tarehe 10 Septemba tukafunga, tukakabidhi majaji maombi wakachakata na tukapata washindi wetu ambao watatangazwa hiyo siku ya tarehe 18 Jumatatu jioni pale kwenye ukumbi wa PSSF. Washindi hao wametoka kwenye kategori 5. Tutapata mtoa huduma bora wa mwaka, tutapata bidhaa bora ya mwaka, tutapata huduma bora ya mwaka, tutapata muuzaji bora wa bidhaa nje ya nchi, lakini pia tutamtambua mtu mmoja ambaye ametoa mchango katika masuala ya ubora, katika kujenga mifumo ya ubora. Yeye binafsi amesimamia sana hilo eneo na akaleta mafanikio aidha katika taasisi au katika nchi yetu kwa ujumla. Hivyo basi, ndugu wadau, tukiwa katika kuadhimisha mwezi huu wa ubora, kuna mambo ya msingi tunatakiwa tuyazingatie ili tutoke tu katika kuzingatia matakwa ya viwango. Kwa mfano, kufuata tu zile sheria za kuwa barabarani, kuendesha gari traffic asikukamate, lakini unatakiwa kuwa pia dereva mzuri. Kwa hiyo tunataka tutoke hapo tuende kuwa madereva wazuri, kwa kuangalia kwanza tutengeneze utaratibu wa kuwa wabunifu na kutumia teknolojia ambazo zitatusaidia kutoa huduma kwa haraka au kwa kutumia muda mfupi, lakini pia tuwekeze katika kufanya kitu sahihi muda wote, consistency, kutoa huduma bora muda wote, lakini tuendelee kufanya maboresho kwenye kazi zetu, kwenye bidhaa zetu, kwenye huduma zetu, lakini pia hadi kwa watendaji wetu. Watendaji wanatakiwa pia wawe improved kwa kupata mafunzo mbalimbali, kwa kupata fursa za kwenda kwenye midahalo ya kitaaluma inayotokana na kile anachokifanya. Hiyo pia itatusaidia kusogea. Lakini kuna issue pia ya sustainability. Wakati tunaenda kufanya vizuri zaidi kwenye performance, lazima tuangalie ustawi wa jamii yetu. Tuzalishe bidhaa ambazo hazitaleta madhara kwa afya ya watumiaji. Lakini ili tuwe na vizazi ambavyo ni endelevu, watoto wetu waishi, wakue, wazeeke. Kwa inategemea sisi kuwa na mifumo bora, kuzalisha bidhaa bora. Lakini pia mazingira yetu, mazingira yanatakiwa tuyalinde, tuzalishe bidhaa ambazo hazitaenda kuleta madhara kwenye mazingira, maharibiko ya hali ya hewa, ambayo pia itatusaidia, itatufanya tushindwe kusogea na kufanikiwa. Hivyo ni maeneo ambayo tunatakiwa tuyazingatie wakati tukiwa tunaenda kwenye kufanya vizuri kwenye kuzalisha bidhaa zetu ambazo zitaweza kukidhi mahitaji ya wateja wetu, lakini tutaweza kushindana kwenye masoko ya ndani ya nchi na masoko ya nje ya nchi.